Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Stephen Wasira amewataka vijana wilayani Tarime mkoani Mara kuacha kutumika kisiasa kwa lengo la kusababisha fujo na machafuko ndani ya wilaya hiyo. Akizungumza ofisi ya CCM kata ya Nyakonda wilayani Tarime wakati akizindua Jumapili Februari 9, 2025, Wasira amesema baadhi ya vijana wilayani humo wametumika vibaya kwa ajili ya kufanikisha malengo ya baadhi ya vyama vya siasa na wanasiasa, lakini wao hawanufaiki na chochote. Amesema kwa muda mrefu vijana hao wamekuwa wakitumiwa kama chambo cha kuvuruga amani na baadhi ya wanasiasa, hasa nyakati za chaguzi na maandamano. Chadema wakitaka kufanya fujo mahali wanakuja kuchukua vijana kutoka Tarime, wanafanya vijana wa Tarime wanakuwa majeshi ya kukodisha. Na kuongeza kuwa vijana kataeni kutumika vibaya, ni vema mkatumia nguvu zenu kwa manufaa ya vijana na jamii kiuchumi, na hata kama siasa ziwe siasa zenye tija. Hatuna sababu ya kujihusisha na siasa zenye kuleta vurugu na kurudisha nyuma maendeleo ya wilaya ya mkoa wenu huu. Wasira amesema wilaya ya Tarime ni wilaya pekee ndani ya mkoa huo yenye rasilimali na fursa nyingi ambazo zinaweza kutumika vizuri kwa kunufaisha jamii katika nyanja za uchumi, na kwamba ni vyema vijana wakatumia fursa hizo kujiendeleza kiuchumi na kuacha kutumika vibaya. Amesema akijibu majibu ya Wasira. Hata hivyo, Mwananchi imezungumza kwa simu na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara Chacha Heche ambaye amemtaka Wasira kutafakari kauli zake na kupunguza ukali wa maneno. Kwa huo muda tu mfupi, Wasira anaongea vitu ambavyo havifanani na msingi wa umri wake, hazifanani na msingi wa siasa ambazo tungejifunza kama vijana, na vimekuwa vere lolo, yani vimevuma, na kama kweli vinanishangaza. Amesema kwa kuwa Wasira ni msabato kama alivyotangaza hadharani, afuate somo la Sabato na uadilifu na haki kuwa ndiye msingi wa serikali ya Mungu, sio mizani ya uongo. Hata leo alikuwa kwenye minada aliposimama pale Chadema ni Chadema, ametoka huko kwenye mnada ameenda huko Munungu. Shida inayoiona mzee wetu apunguze propaganda chonganishi. Kauli ya makamu mwenyekiti wa CCM Taifa isipofanyiwa digestion vizuri inaweza kuleta mpasuko mkubwa sana. Huyu mzee anasema watu waje kwenye maridhiano. Huyu mzee anatukana. Sasa anapotukana tunapunguza tatizo au tunaongeza tatizo lingine? Amesema ameshika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama hicho ngazi ya mkoa, na kwamba kwa uelewa ulionao nafasi Wasira alionayo itakiwa kutumia muda mwingi kuleta mazingira rafiki ya kisiasa nchini pamoja na kushauri vyama hivyo vya siasa. Mesnans ni mtu anayetoka eneo jingine kwenda kufanya kitu kingine ambacho hakina maslahi. Sisi Chadema tuna katiba ya chama na vijana wote ambao wapo kwenye nchi hii wana haki ya msingi kujiunga na vyama vya siasa. Wasira anasema tunakodiwa kwenda kufanya fujo. Kwa mfano sisi tumefanya fujo wapi na lini? Alihoji mwenyekiti huyo. Amesema kwa miaka takriban 5 hajawahi shirikisha uchaguzi wowote, huku akihoji vijana wa Tarime anawasema Wasira walienda kufanya fujo hizo wapi. Mkazi wa Tarime Mariam Edward amesema kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, vijana wanapaswa kuwa mabalozi wa amani na kuwakataa wanasiasa wanaotaka kuwatumia kuleta fujo na mivurugano katika jamii. Katika hatua nyingine, Wasira akiwa wilayani Serengeti ameagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kuangalia njia ya kudumu kutatua mgogoro baina ya wananchi na wanyama wahalifu wa mazao. Amesema kwa muda mrefu kumekuwepo na changamoto hiyo ya wanyama kuvamia mashamba na kuharibu mazao ya baadhi ya wakazi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya Serengeti, jambo ambalo limekuwa likiathiri wananchi hao ikiwa ni pamoja na kuwasababishia njaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.